Tunashukuru tena katika jina la Yesu Kristo kwa siku ya leo, kwa kuwa Mungu amekuwa nasi katika njia zote na katika nyakati zote. Tunawaomba nyinyi wote kokote mliko musalimike kabisa katika jina la Yesu, sababu Mungu ametukumbuka tena kwa siku ya leo. Sio wote ambao walikumbukiwa kwa siku ya leo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Na wakati Mungu ametukumbuka, sio kwamba kuna njia nyingine tofauti ambayo tuliopitia ili tufikiriwe ama ili tuwe hai. Kama unaishi leo ni kwa neema, sio kwa maombi yako, lakini ni kupitia nguvu ya Mungu ambayo ameitikia kuwa nasi kwa namna yote, kwa wakati yoyote Baba. Na ndio maana kwa siku ya leo, mama, kaka, dada, tunaweza kuwa na utayari wa kusikiliza neno la Mungu, sababu neno la Mungu wakati linapokuja linakuja linasema nasi. Wakati mwingine tunalidharau, tunaona ya kama maneno ya Mungu ni chini ya viatu vyetu, sababu tunapokumbuka wana wa Israeli, wengi walidharau neno la Mungu, wengi walitumainia mambo ya Sabato, wengi walitumainia mambo ya nyama na mambo ya sheria, lakini walishindwa kumfata ule Yesu Kristo ambaye aliyekuja ili awaokoe, ili aokoe kizazi cha Israeli, ili aokoe watu wote duniani kwa ujumla. Na ndio maana kwa siku ya leo tulikuwa na nyie tukisema ya kama ni sherti leo tuseme maneno ya Mungu, sababu pasipo Mungu hatuna njia yoyote, pasipo Mungu hatuna mwelekeo wowote. Na ndipo kwa siku ya leo tuko na nyie kupitia kidogo yenye Mungu alitutayarishia, tutaisoma na teme yetu inasema tubuni. Sababu wakati Yesu Kristo alipokuja hana nia nyingi, swate hana njia nyingi ya kuletea watu, hana message mingi, hapana. Sababu leo tumejambrie sana mu mambo ya sala, leo tumejambrie sana mu mambo ya nyimbo, leo tumejambrie sana mu mambo sijui ya kukesha kanisani, lakini tumesahau ile kazi Yesu Kristo alikuja afanye. Sio kusema kuomba ni mbaya, sio kusema kuimba ni mbaya, lakini kuna ile kitu ambayo inastahili mbele ya vyote ili tuwe wastahili, tustahili kushimama na Mungu wetu. Na ndio maana kwa siku ya leo mimi nakuja tena nikukuletea maneno ya Mungu yanayokuja kwetu ili tukumbuke tena uwepo wa Mungu. Si kwamba nyimbo zilikuja juu ya kucheza, hapana, lakini mlikuwa message yenye iliacha Mungu anatunga nyimbo, kenye kiliacha Mungu analeta baimbaji, kile kiliacha Mungu analeta wahubiri, kile kiliacha Mungu anachagua kazi yoyote ni juu ya kumtukuza yeye. Haiko juu ya kucheza sie kwetu, haiko juu ya kujifurahisha kwetu, hapana, lakini aliileta na sababu yoyote. Sababu wakati tunapoimba nyimbo za wokovu, kuna maneno ambazo zinatoka kule ndani ambazo zinasema vizuri, ambazo zinatufundisha Mungu, ambazo zinatufundisha yale ya ndani, kazi Yesu Kristo alikuja akafanya msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Lakini tumeinyore leo, lakini tumeiona kama ni vitu vya bure. Kwa siku ya leo mimi nakuletea teme ambayo inayosema tubuni, sababu ndiyo kazi Yesu Kristo alikuia. Yesu Kristo akukuya juu akuya fanya mavandire, juu akuya fanya miujiza, lakini alikuya juu akuya aokoe mwanadamu. Na mwanadamu kuko uwezekano wowote aokolewe kutoka zambi kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. Sababu siku nyingi watu wameishi katika zambi na wanadhani ya kama zambi ni kawaida, na wengine wanajiita ni waumini wa kanisa, wengine wanajiita ni mapasta, lakini wanatembea katika zambi, lakini hawataki watembee katika utakatifu wa Mungu ambao Yesu Kristo alipotuletea. Ndipo wanatuonesha habari za Yesu Kristo kupitia kitabu cha Marko chapitre 1 verset 14. Tutasoma na Kiswahili tonge mstari wake wa 14. Wanasema hivi: nyuma ya kufungwa kwa Yohane, Yesu alipita hata Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu ni karibu, tubuni mukaamini habari njema. Ile ndio message ya Yesu Kristo yenye analeta wakati hata haya itika kukufa juu ya dhambi ya mwanadamu, wakati angali nahubiri neno la Mungu.
Anasema nini? Anasema ya kama tubuni, sababu siku za mwisho zinakaribia. Wakati tunaposikia vilio huku na huku, wakati tunaposikia vita huku na huku, tutambue ya kama siku za mwisho zinakaribia. Usiangalie kusema Iraq na Ukraine sijui wanafanya nini, wanagombana. Hapana, wenye roho wanaangalia ni kwa kiroho, wanasema ya kama hizi ni sinye zenye zinaonesha siku za mwisho ya kama zinakaribia. Na ndio maana wanatuambia hapa vizuri, wanasema si tubuni, sababu siku za mwisho zinafanya nini? Zinakaribia. Na kwa siku ya leo mimi nakuevite baba, dada, ni wakati ya kutafakari maneno ya Mungu, sio wakati ya kujamrie, kucheza, sio kusali, kufanya nini, kufanya chochote kenye kinastahili kwa Mkristo, lakini ni wakati wa kutubu na ni wakati wa kumjua Mungu, ni wakati wa kuona Mungu kazi ambayo aliyokufanya. Mungu alikuja sababu akufanye wewe uwe mtakatifu pasipo dhambi, ili siku moja uingie mbinguni, sababu mbinguni hakutaingia kilicho kichafu. Na ndio maana kwa siku ya leo mimi nakuevite baba, mama, unaweza ungana na mimi kwa safari ya kwenda mbinguni, sababu Mungu ni yeye anayetuita, anatuita sema tutubu ili siku moja tuikale naye katika mbingu yake. Baba, mimi nakuita tena ili kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinavyopitikana katika dunia, na sio kwamba nakwambia kama mwisho wa dunia umefika, hapana, lakini kuna ile masinye ambayo zinaonesha siku za mwisho gizi zinakaribia, siku za mwisho gizi zinakuja. Unaweza ukatafakari, unaona Mungu, unaweza ukatafakari, unaona kama namna gani utaokolewa, sababu ukiamini tu neno habari njema ya Mungu utafanya nini? Utaokolewa. Na ndio maana kwa siku ya leo tena mimi nakuita nikisema, baba, hakuna tena wakati ya kujidistraire, hautapataka wakati ya kujidefendre mbele ya Mungu. Hapana, ni leo. Kama leo hauwezi weza kutubu, kama leo hauwezi weza kupata utakatifu, hakuna solution nyingine ya kukufikisha kumbingu. Sababu tukisoma kwenye kitabu kia Asia chapitre 1er, Asia chapitre 3 plutôt, verset premier kushuka pale, inatuonesha ule aliyezaliwa na Mungu kama hatendi zambi, anayetenda zambi ni wa shetani. Kama leo ungali natenda zambi, ndio maana wanakuita leo, wanasema utubu zambi zako. Wakati utakapotubu zambi zako utasamehewa. Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu yuko tayari kuwa na wewe katika maisha yako ile unabakilia nayo. Baba, maisha huku unaona kama saa mrefu, sababu unanja kondese nganda amu miaka ya mingi. Me ukijua hesabu ya Mungu hautaangalia, hauna hata siku moja, hata hauna sijua na 00.1 ya siku moja yenye Mungu anakusidere. Na ndio maana mimi nakwambia kwa siku ya leo, kumbuka kwanza Mungu wakati na ingali, wakati ungali hai, wakati ungali naona, hautaombewa kaburini. Hapana. Kama usipookoka leo, kama usipoamini leo, kama usipopokea hii maneno ya Mungu, hakuna njia nyingine, hakuna hali nyingine yenye mimi naweza kuonesha nise kuko njia. Hapana. Hata tukuombee namna gani wakati umekufa, hakuna njia nyingine ambayo itakayo kuokoa. Na ndio maana kwa siku ya leo mimi nakuita Mungu aseme na wewe, Mungu aguze roho lako, Mungu ashushe Roho Mtakatifu ili aongee na wewe. Sababu kwa siku ya leo kama mimi nashimamisha hii teme, niko nakumbuka siku za mwisho. Sababu wanasema ya kama kuna watu ambao watafika mbele za Mungu, wanasema ya kama tulikutumikia. Sijue kama unadhania ni walevi ndio watafika mbele ya Mungu. Eske kweli mwasherati mwenyiko kule Mubara atatoka mbele ya, anaenda mbele ya Mungu asema Mungu nilikutumikia? Mimi nadhani hapana. Eske kweli mlevi atatoka kule kubara yake kule anakunywa mapombe, anakuya kwa Mungu asema nilikutumikia? Swate. Eske kweli mwizi atatoka kule kwenye iko naibia anasema sema Mungu nilikutumikia? Hapana. Ni watu wenye kuhubiri Injili, kuna watu ni waimbaji, kuna watu wanajiita waombaji, kuna watu wamejiita wanabii, kuna watu wamejiita waapotre. Ndiyo wanasema nini? Ndiyo watafika mbele za Mungu, wanasema sikuwatambua, sababu wameenda kupitia tamaa yao, wanatenda kama tamaa yao, wanatenda kama Wafarisayo. Sababu Mungu amesema ya kama vitu vyote ambavyo tunavyotenda visipopita vya Wafarisayo hatutaingia mbinguni. Na ndio maana kwa siku ya leo mimi naweza kuambia hata ukuwe wa titre gani, titre ni majina kudunia, lakini ukikosa tu utakatifu, hata leo bakuite apotre, hata leo bakuite sijue nabii, hata bakuite mwimbaji, kama haujatafakari maneno, kama haujapenda kutubu, kama haujapenda kupata utakatifu, hautamuona Mungu. Njia ya Mungu ni kuwa na utakatifu. Njia ya Mungu ni kuenda mbinguni kwa wakati wowote, ukiwa Umejitayarisha? Sababu kuna wengi mimi naweza nikawauliza, nani yuko tayari Yesu akikuja saa hizi watu wataenda mbinguni? Majibu yatakuwa kidogo. Sasa kama tunatembea kwa dhambi, mnadhani ya kama tutafika mbinguni namna gani wakati mbinguni hakutaingia kilicho kichafu? Mimi najua ya kama wengi wanajiuliza, wanasema hapana, kupitia njia zingine mtu anaweza akapata wokovu. Wakati Mungu ataona ya kama tumekuwa wengi, hatafanya nini? Hatatuua. Na wengine wametoka kule, sitabataya jina, mimi nazo ni makanisa, wanasema ya kama Mungu hatafanya nini? Haezi uwa kiumbe kinyaleumba. Na usisahau ya kama mara ya kwanza Mungu aliteremusha mwingine, aliteremusha dunia mzima katika maji. Hatua ya pili, Mungu alilunguza migini mbili, yani vile mbili, katika nini? Katika moto. Ni Mungu tu wa mbinguni. Na usizanie kama wewe utasamehewa usipomjua Mungu, usipomfuata Mungu. Hapana. Kwa siku ya leo mimi nakuhakikishia ya kama hakuna mbingu juu ya wenye dhambi, lakini kuna mbingu juu ya watakatifu. Unaweza ukatafakari, unaweza ukamfuata Mungu sababu amekuitikia. Utubu dhambi zako naye atakusamehe. Hana lolote katika shida. Ni condition moja kidogo ya kutubu tu dhambi na utasamehewa. Na wakati umesamehewa na Mungu una wokovu. Na wakati umepata wokovu unatembea katika utakaso wa Mungu, unatembea katika uhuru. Sijue, mimi najua ya kama wengi wanasema ya kama utabarikiwa, sijui utafanya nini. Lakini hiyo yote ukibarikiwa haimaanishi ya kama Mungu amekusamehe dhambi zako. Ukipewa magari haimaanishi ya kama Mungu amekumalizia shida zako, sababu kuna siku utaenda kuhukumu wakati Mungu mwenyewe alikupatia kila kitu ambacho unachoomba hapa duniani, ambacho tunachova. Donc kuko vitu vya mingi vyenye tunaombaka c'est vrai Mungu, mais vile vyote havimaanishi ke Mungu hatafanya nini, hata tuhukumu. Tusisahau ile. Hapana, na ndio maana tunaweza tukatafakari maneno ya Mungu, tunaweza tukamwangalia Mungu ili siku moja nasi tuwe naye katika maisha yote. Mimi nawashukuru katika jina la Yesu Kristo, na wakati yote Mungu awe nasi na atulinde popote tuliko kwa usiku wa leo. Mimi nawashukuru ninyi wote. Amen.